Yes, okay, wananitaga Haymar Official na hii hapa ni HayMar TV. E bwana, tunazidi kukumbushana kwamba umbea sio kitu kizuri kwa sababu unaweza kumfanyia mtu umbea alafu yeye atakachokuja kukufanyia usimuulize jirani nini kakufanyia. Wananitaga HayMar Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya YouTube vizuri uwezavyo, na usisahau kunifollow katika mitandao yangu yote ya kijamii hususan ni TikTok, Facebook na Instagram. Tunaendelea kufanya mziki mzuri, tunaendelea kufanya kitu kizuri na hii hapa inaitwa Entertainment Extra. Na leo tumezungukia mitaa ya Msikate Tamaa. E bwana, huku kuna ligi ambayo inaendelea na ikiwa ni ligi ya Mheshimiwa Meya, Mheshimiwa Omar Kumbilamoto, na ligi yake inaitwa KUMBILAMOTO Cup. Na siku ya leo kulikuwa kuna ligi kati ya Mogadishu na madereva bajaji. Sasa katika sintofahamu ambazo zimekuja kujitokeza ni kwamba watu wa bajaji wamefika uwanjani na wamejiandaa kabisa kwa ajili ya mchezo, alafu mwisho wa siku watu wa Mogadishu hawajaonekana hata mmoja mwanangu. Imekuwa ni sababu ya watu wa bajaji kuchukua pointi zao tatu, alafu mechi inakuwa imeishiwa hivyo. Lakini wanangu na wananchi ambao wote walikuwa wamezungukia kipande hiki hapa walikuwa wako tayari kabisa kuangalia mtanange wa leo ni nini kinatokea. So tutaendelea kupiga story na washikaji ambao wamehudhuria, ambao mpaka sasa hivi wapo wale ambao walipoteza muda wao kwa ajili ya kuja kuangalia mechi, alafu kimechotokea nao kama vile hawaelewi kama mimi. Sasa tunazidi kukumbushana kwamba tusisahau kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya YouTube vizuri sana, alafu mambo mengine yote yanakuwa ni fresh. Tunaongea na mwamba huyo hapa, alafu tutazidi kukumbushana kwamba ligi bado inaendelea na ligi ni bado ya moto sana, inaitwa KUMBILAMOTO Cup, inafanyika ni ndani ya viwanja vya Msikate Tamaa Vingunguti. Tunachonga na mshikaji alafu tunajua inakuwaje, si ndio?
TV.
Vipi mwamba? Unyama, ududu, Wanajulikana kama HayMar Official, wanajulikana kama nani mwanetu?
Unyama ududu. Oya, Prince ya Mai Music hapa nini Vingunguti Miembeni hapa.
Au sio?
Vimba hiyo.
Hichi ndo kipande chako mwanangu.
Eh, hapa mtaani mwana.
Utawala ni mwingi. E bwana, hapa kuna ligi ambayo inaendelea na ni ligi ya Mheshimiwa Omar Kumbilamoto na ikijulikana kama KUMBILAMOTO Cup. Kuna sintofahamu ambayo leo watu wengi hatujaielewa kwa sababu leo kulikuwa kuna mechi kati ya madereva bajaji na watoto wa nini wanaitwa Mogadishu. Sasa kipi ambacho kimeendelea mpaka sasa hivi? Kwa sababu mpaka sasa hivi tunategemea hapa watu wangekuwa na kiputa mpite pite, yani tungekuwa tunajulikana nani ni nani na nani kafanya nini wakati huu hapa. Nini kinaendelea?
Da, tujajua mwanangu hata sasa kilichotokea kwa sababu ratiba tangu jana hapa walikipiga Saigoni hapo na bodaboda nini. Tukasikia ratiba kama leo watakipiga Mogadishu na bajaji.
Ndio.
Ila mwisho wa siku tumekuja hapa watu tumekaa hapa tunaangalia, mwisho wa siku bajaji wameingia, lakini Mogadishu ile hatujawaona yani. Mwisho wa siku ndo kama hivyo yani, tumebaki hatuelewi yani.
Ina maana madereva bajaji walikuja kabisa na wakajiandaa kabisa kwa ajili ya mchezo.
Mabajaji wamekuja wamebadilisha hapa nini, wamerukaruka kimtindo nini, mwisho wa siku wamejichukulia pointi tatu wameondoka.
Kwa hiyo kuna taarifa gani yoyote ambayo imetokea katika timu ya Mogadishu? Labda kuna taarifa zozote ambazo zimekuja kwa uongozi kwamba Mogadishu imepata kipengele 1 2 3 ndio maana hawajahudhuria, au kuna sintofahamu gani ambayo nyie mmeletewa kama mashabiki?
Da, sasa tujaelewa kilichotokea kwa sababu asilimia kubwa mtu unatoka mtaani unakuja nikaangalie mpira alafu mwisho wa siku unakuta kama hivi nyau nyau tu yani nini.
Nikaangalia mpira.
Kila mtu anaongea lake. Lakini mimi nachohisi labda ni masuala ya management ya hizi team, sijajua management zake ziko vipi.
Kwa hiyo ni masuala ya uongozi wa timu husika.
Maana kama ukiangalia timu Mogadishu sie kwa mtamtapa ni jina geni, umeona? Kwa watu wezi hatajua labda imekosa management nini, lakini timu za mtaani zote zimekipiga kama kawaida.
Kwa hiyo kwa sababu ni timu ya meya na meya ndio tuseme ndio diwani wa Vingunguti, si ndio? Kwa hiyo timu ambazo zinahudhuria katika michuano hii hapa ni timu ambazo zinatokea ukanda wa Vingunguti, si ndio?
Yaani naweza nikasema ni ukanda wa Vingunguti, lakini kusema jumlisha kama ni Segerea nzima, umeona?
Ina maana ni timu nzima, yani ukanda mzima wa Segerea.
Kama Segerea.
Okay.
Kwa kuna timu nyingi zimekuja hata majina zile hatuzijui nini. Lakini nyingi zimekipiga, lakini leo tukio la leo ndo tumeshangaa yani hatuja sitofahamu kama hiyo nini.
Lishawahi kutokea tukio kama hili hapa la timu moja kufika uwanjani alafu timu nyingine isihudhurie kabisa mashindano?
Kwa mpaka sasa hivi usema la kweli bado tupo kwenye mzunguko wa ligi. Ndio ligi imeanza mpaka sasa hivi na tushachezesha kama timu kama ni 8 au 9. Kwa hiyo hata ile robo finali yenyewe bado hatujaingia.
Bado haijafikiwa.
Kwa hiyo hapa ni tukio la kwanza na nahisi uongozi utapoliona hili swala Tutakaa chini na kujua jinsi gani ya kusolve isije katokea hata swala kama hili au swala lingine la kutunyima burudani kama hivi. Watoto wa mtaani tumekuja vizuri nini, lakini mwisho wa siku tunaondoka ile kwenda.
Okay. E bwana, huyu hapa ni mwananchi ambaye aliacha kufanya mambo yako kwa ajili ya kuja kuangalia ndondo hapa. Manake washikaji wanakikita, mpira unachezeka hapa, bodi linasakatika vilivyo kabisa. Ni katika viwanja vya Msikate Tamaa aisee. Inaendelea hapa, ni ligi ya Kumbilamoto na inajulikana kama Kumbilamoto Cup. Ni ligi ya Mheshimiwa Meya wa jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Omar Kumbilamoto, ndo ligi yake ambayo inachezeka katika uwanja huu hapa wa Vingunguti Msikate Tamaa. So tunazidi kukumbushana, wanajulikana kama Haymar Official behind the camera, yupo mwanangu sana wanamtaga Mjamaika. Tunazidi kukumbushana kwamba usisahau kusubscribe, like na kucomment channel yangu ya YouTube vizuri uwezavyo, na usisahau kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii yote, najulikana kama Haymar Official, Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Details zote unazipata. Hii hapa ni Kumbilamoto Cup na tunasemaje? Mimi na wewe bampa tu bampa. Inaitwaga Haymar TV.